Mungu anapokufanya brand ukawa brand kubwa, yani jina kubwa, ina maana anataka uwainue na watu wengine. Sasa shida, watu wengine hamuinuliwi kwa sababu unajiwaza wewe na familia yako. Niwe na nyumba nzuri, niwe na chakula kizuri, niwe na gari yangu na mke wangu na watoto, maisha yetu yaende vizuri. Wewe ni mbinafsi, huwezi kuinuliwa. Lakini Mungu alimwambia Ibrahim, nyanyua macho yako, angalia mpaka kule macho yako yanakovuka kabisa, kule kote nimekupa wewe, ni baba wa mataifa. Mtu kama yule ni brand ya mataifa. Ibrahim, baba wa mataifa, anasema kupitia wewe mataifa yote watajibarikia. Ah, you didn't get this. You didn't get this. Kupitia wewe, it is through